Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni, ni mara nyingine tunakutana katika chaneli yetu hii kufundisha mambo ya dini mbalimbali. Leo nimependelea tuanzishe twahara, tuanzishe twahara. Twahara hiyo tunaendelea hapa mpaka kwenye swala nini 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 nini, ila siku ya leo nimependelea kuzungumzia namna ya kuoga janaba, namna ya kuoga janaba. Ndugu yangu, una uwezo wa kuwa mwili wako ni msafi, unanukia mafuta perfume, lakini huruhusiwi kuswali kwa sababu una kitu kinachoitwa janaba. Sasa tuzungumzie kwanza sababu zake. Tukishamaliza linatokea nini, yaani janaba linakuja linatokea tokeaje? Tukishamaliza basi tutaingia kwenye kulioga janaba, waliogaje? Sababu za janaba ni nyingi, na hapa hatuna kitabu, kwa tutagusia baadhi ya vitu tu mbalimbali ambavyo vinasababisha janaba. Miongoni mwa sababu za janaba mpaka mtu anabidi akoge ni mtu ukilala afu ukaota. Kwanza tukuache kwanza huko, mtu kuingiliana mwanamke na mwanaume mkaingiliana, basi baada ya hapo inabidi ukoge janaba. Ukiswali hivyo hivyo ni haramu kuswali hali ya kuwa na janaba, swala yako haiswii na ni haramu, unapata dhambi. Kuingiliana sio labda mpaka ushushe manii yale maji yale, sio mpaka uyashushe yale, una uwezo tu wa kuchomeka tu kule tu kidogo tu, tayari janaba hapo tayari imeshakuwa na inaitwa hadathil akbar, inaitwa hadathi kubwa tayari hapo unayo, na hapo twahara yake mpaka uoge maji kwa namna ambao ni mahsusi aina mfumo ambao ni mfumo ambao sio maji yale unayooga kila siku. Unaona, ni sababu miongoni mwa sababu ya kupatikana janaba, yaani kuingiliana wewe na mwanamke, muda ni mke wako, kule kuingiliana wote mmeshapata janaba. Huyo mwanamke kashapata janaba na wewe umeshapata janaba, haijalishi umemwingilia sehemu gani. Ni kinyume na maumbile ambayo ni hatari sana, ni haramu, lakini janaba unalo. Ni kwenye maumbile yake janaba unalo. Umemwingilia siku za hedhi, janaba unalo. Umeingilia mnyama, janaba vile vile unalo. Sawa, mpaka mnyama ukimwingilia janaba unalo, lazima ukaoge. Miongoni mwingine kuota, mtu umelala afu ukaota usiku na umeota kwamba una mke wako afu mkafanya mlivyofanya, ukaamka asubuhi umeshatoa maji yale maji, basi inatakiwa ukaoge, kwa sababu hapo tayari umeshapatwa na janaba. Janaba inapatikana kihivyo. Kwa ufupi huu ambao tumeugusa tumeuzungumza hapo, sasa kulikoga janaba, sasa kulikoga janaba, inshallah tukutane katika kipindi cha pili ambacho kinakuja hapo muda si mrefu. Kwa hiyo ukiipata hiyo hapo, basi jitahidi upate kipindi cha pili hiko ambacho kinaeleza kukoga janaba kabisa. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.